Mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi chetu cha Ijue Sheria, ambapo siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na umiliki pamoja na utatuzi na mfumo wa utatuzi wa migogoro ya ardhi Tanzania. Katika mada hii, moja ya lengo la kuzungumzia ni kwa sababu kumekuwa na changamoto za watu mbalimbali ufahamu kuhusiana na upatikanaji kwa maana ya kumiliki ardhi. Ufahamu watu unahitajika kwa maana ya kufahamu namna ya kumiliki, lakini vile vile ni kwamba kumekuwa na migogoro pia hata wale ambao wanamiliki ile ardhi sasa kumekuwa na mwingiliano wa hapa na pale kutokana na aidha kwa maana ya hati zenyewe ambazo watu wameshazipata ambazo zinaonyesha umiliki au njia zozote zile kuhusiana na ardhi yenyewe hiyo ambayo naizungumzia, kwa maana ya kama nilivyoanza kuhusu umiliki, lakini sasa migogoro pia ipo ya ardhi hiyo.
Nini maana ya umiliki wa ardhi?
Umiliki wa ardhi ni tunazungumzia ni haki ya kisheria au ni haki sheria ambayo mtu anakuwa nayo kwa mantiki ya kupata, kwa mantiki ya kutumia, lakini pia kwa mantiki ya kuweza kuuza eneo lile kwa mtu mwingine kutoka kwake. Kwa hiyo ni zile haki zote ambazo zinakuwa kwenye ardhi ile ndio tunasema sasa huyu mtu ndio mmiliki. Ni haki ambazo zinaambatana na matumizi ya ardhi hiyo yenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio lugha rahisi ambayo naweza nikasema kwamba umiliki wa ardhi ni kitu gani. Lakini ni lazima mtu huyo ambaye ana hizo haki katika ardhi ile ni lazima awe amezipata kwa utaratibu ambao unakubalika kisheria.
Aina za umiliki wa ardhi ni zipi?
Katika mfumo wa sheria za nchi yetu ya Tanzania kuna aina mbili kuu za umiliki wa ardhi, kwa maana ya mfumo wa hati za kiserikali, lakini pia kuna mfumo mwingine wa umiliki kwa njia ya kimila au kwa maana ya hati za kimila. Kwa hiyo kuna hizo aina mbili. Na unapozungumzia kuhusiana na umiliki wa hati ya kiserikali, ni mfumo ambao umerasimishwa rasmi katika nchi yetu, hususan katika sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999, ambapo mamlaka hayo ya umilikishwaji wa ardhi ile ambayo mara nyingi inakuwa ni ardhi ya umma au kwa maana ya public land kitaalamu. Lakini pamoja na umiliki ule ni kwamba mtu lazima afate utaratibu wa kisheria na unakuwa unakamilishwa zaidi na kamishna wa ardhi. Lakini kwa maana ya ukamilifu huo wa umiliki katika mfumo huu wa kisasa au kwa maana kwa hati za kiserikali, chombo pekee ambacho kinakamilisha umilikishwaji huo ni umiliki ambao unafanywa na Wizara ya Ardhi kupitia kamishna wa ardhi kutoka kwake, kwa maana ya kumilikisha mtu ambaye amefuata utaratibu wote katika sheria ya ardhi hiyo namba 4 ya mwaka 1999. Na katika umiliki kwa njia ya kimila ni kwamba hii inakuwa chini ya sheria ya ardhi ya vijiji, ambapo mtu yeyote ambaye mara nyingi anaweza akawa ni mkazi wa kijiji husika, anaweza akawa mwekezaji ambaye ametoka kwenda kwenye kijiji hicho, au inaweza ikawa kundi la watu katika kijiji husika. Hawa watu wote wanaomba katika halmashauri ya kijiji, ambapo wakifuata utaratibu wa kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa katika vigezo wanavyokuwa navyo, ikiwa pamoja na kujaza fomu maalum, ndio sasa hati za kimila sasa zikatolewa. Kwa hiyo mtu anamiliki kutokana na ile sheria ya namba 4, namba 5 ambayo ni sheria ya vijiji, sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1999. Ni mfumo ambao kwa sasa ni rasmi na unatambulika.
Je, historia ya umiliki wa ardhi Tanzania ikoje?
Kwa kifupi na kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba naweza nikasema kwamba kuna hatua kama nne za historia katika umiliki wa ardhi Tanzania.
Kwanza kulikuwa kuna mfumo ambao ulikuwepo kabla ya wakoloni kuja, kwa maana ya kitaalamu tunasema pre-colonial era, au kipindi ambacho kilikuwa ni kabla ya Tanzania kutawaliwa, kipindi hicho inaitwa Tanganyika. Ni mfumo huu ulikuwa unatumia zaidi njia za kimila katika kumiliki ardhi, kwamba watu kupitia makabila yao mbalimbali wakiongozwa na machifu pamoja na viongozi wa kimila pamoja na koo mbalimbali, lakini katika makabila walikuwa wanaweza wakamiliki ardhi kwa kumilikisha watu wengine ambao wanawazunguka kwa maana ya raia wake. Lakini kwa lugha rahisi ni kwamba ulikuwa ni mfumo wa kijamii kwa maana ya jamii husika kuweza kumiliki ile ardhi au communal ownership kwa kitaalamu. Kwa hiyo ni mfumo ambao ulifanyika kabla ya ukoloni, na lengo la umiliki ule ulikuwa watu wanatumia katika uwindaji, katika kilimo kidogo pamoja na ufugaji. Ndio mfumo halisi ulikuwa unatambulika hivyo kipindi kile. Lakini hatua nyingine ya pili ni kwamba ilikuwa ni kati ya historia hiyo ni kipindi cha ukoloni, ambapo Tanzania kama inavyojulikana kipindi cha Tanganyika ilitawaliwa na mataifa mawili ya Ulaya kwa maana ya Ujerumani na Mwingereza. Mjerumani wakati alipokuja Tanzania, Tanganyika kipindi hicho, na ilikuwa miaka 1890 mwanzoni. Alipokuja Tanganyika kipindi kile, moja ya kitu alichokileta, alileta sheria ya Kijerumani ya kipindi kile ambayo ni ya kikoloni ya Kijerumani, kwa maana ya inaitwa Imperial Decree. Ni sheria ya kifalme ya Kijerumani ambayo ililetwa mwaka 1895, ambapo wao binafsi pamoja na kwamba ardhi ilikuwa inamilikiwa kimila kabla yao kuja, lakini walisema ardhi ile sasa ni ardhi ambayo wao kupitia sheria ile walisema ile ardhi haimilikiwi na mtu yoyote, na wakaweka mfumo ambao mtu ili kusudi aweze kupata ardhi ile ilikuwa ni lazima aweze kuomba katika, kwa maana ya kwamba ardhi yote ilikuwa inamilikiwa na mtawala wa Kijerumani, kwa maana ufalme wa Kijerumani, na ilikuwa lazima mtu aombe kule ile ardhi. Aidha ni mtu ambaye anatoka nje kuja pale kwenye eneo lile la, kwa maana la utawala la Mjerumani. Ilikuwa hairuhusiwi kwa mtu yoyote kuweza kumiliki eneo hata zaidi ya eka moja bila kupata kibali cha mtawala ambaye ni Mjerumani. Kwa hiyo wao walileta mfumo ule, kwa maana hata hivyo kipindi kile wao walikuwa na mashamba makubwa, na nia yao kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kubagua zaidi wazawa na wao Wajerumani, kwa maana wakulima wa mashamba makubwa kuweza kupata yale maeneo. Kwa ni mfumo ule wa Kijerumani ulioleta kwa kuleta ile sheria ya mwaka 1895, na ulikuwa unabagua moja kwa moja wazawa. Lakini sheria nyingine, kipindi kingine ni kipindi cha Mwingereza. Baada ya mwaka 1919, baada ya vita vya kwanza vya dunia, Tanzania, Tanganyika kipindi kile ilikuwa chini ya uangalizi wa Mwingereza, ambapo Mwingereza sasa kupitia baada ya yeye kuja Tanganyika mwaka 1923 alileta sheria ya kikoloni ya ardhi, kwa maana ya kitaalamu inaitwa Land Ordinance kipindi kile mwaka 1923. Pamoja na mambo mengine, sheria ile ilileta mfumo mpya wa utoaji wa hati ambao tuliurisi pia kutokea pale sisi kama nchi hata tulipopata uhuru, na hati zile pamoja na mambo mengine kwamba ardhi ya kipindi kile chote ardhi yote ilikuwa chini ya governor, na kwa maana ndio mtu pekee ambaye ana mamlaka na ardhi ya Tanganyika kipindi kile, lakini mtu akiomba alikuwa anaweza kupatiwa hati. Ingawa katika mfumo ule wa uombaji ilikuwa ni mfumo wa kinyonyaji pia, kwa sababu mtu ambaye pamoja na kwamba kipindi kile cha Mwingereza tulitambua mfumo wa kimila, lakini bado haukuwa halisi zaidi ukilinganisha na kipindi baada ya sisi kupata uhuru na tulipokuja kupata sheria mpya ya ardhi mwaka 1999, vitu vilibadilika kidogo. Kwa hiyo walau kwa maana mfumo wa hati mpya Mwingereza aliweza kuleta, na sasa mfumo ule uliendelezwa hata baada ya nchi kupata uhuru na pale tulipokuja sasa rasmi kwa kupata sheria ya ardhi yenyewe mwaka 1999. Kipindi kingine ambacho naweza ambacho ni kipindi chenyewe ni baada ya nchi kupata uhuru, kwamba baada ya nchi kupata uhuru mwaka 61 kutoka kwa Mwingereza, tulikuwa na mfumo, japo tuliendeleza kwa mfumo ule wa Mwingereza katika umiliki wa ardhi, watu kupata hati, na ni kwamba ardhi bado iliendelea kuwa chini ya rais, kwa maana ya mtawala, kwamba yeye ndio mwenye mamlaka na ardhi yote, Lakini ni mfumo ambao tuliurithi kutoka kwa Mwingereza, lakini walau pia tuliendeleza mfumo ule, na walau mwaka 1967 baada ya Azimio la Arusha kuna sheria ililetwa sasa ambayo inasadifu sheria mpya ya ardhi ya mwaka 1999 kwamba kuwe na utaratibu maalum endapo kama ardhi itakuwa imetwaliwa, basi kuwe na mfumo mzuri wa watu kuwalipa fidia na utaratibu mzuri wa kama eneo linachukuliwa. Kwa hiyo walau kipindi kile tukawa nacho, na baada ya muda mrefu kupata uhuru mwanzoni mwa miaka ya 90 ndio tulileta sasa mfumo tulianzisha sera ya ardhi ambayo ni tunda sasa, ni matokeo ya uzaliwaji wa sheria ya ardhi ya mwaka 1999 na sheria ya ardhi ya kwa maana sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 99, ambapo sasa tulileta sera ya ardhi tuliingiza pale kwenye sheria ile, ambapo pamoja na mambo mengine, pamoja na kutambua kwamba ardhi ya Tanzania ipo chini ya udhamini wa rais, lakini walau sasa haki zile ziliwekwa vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba hata baadhi ya makundi ya watu ambao walikuwa hawawezi kumiliki ardhi kama wanawake, basi yalitambuliwa kuanzia pale. Lakini pia hata mtu akipata ardhi yake itaka kuchukuliwa, alikuwa na uwezo sasa wa kuweza kulipwa fidia kwa utaratibu ambao unatakiwa. Kwa hiyo kuanzia mwaka 99 pale ndio sasa tukawa rasmi sasa kwamba kuna mfumo mzuri zaidi wa upatikanaji hati kuliko kipindi pengine chote, na ile sheria ya mwaka 99 haikuwa na ubaguzi tena katika umiliki ule.
Kwa sasa ni sheria gani mahsusi katika umiliki wa ardhi Tanzania?
Chimbuko la kuwa na sheria ambazo mahususi kwa ajili ya ardhi ni katiba yenyewe ya nchi, kwa sababu katiba ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya katika ibara ya 24 imeweka haki kwa mtu yoyote kuweza kumiliki ardhi Tanzania. Sasa kitendo cha kuwepo sheria mahususi kwa maana ya sheria mama yenyewe ndio pia imezipa nguvu hata sheria zingine sasa ambazo za bunge zilitungwa kipindi hicho, kwa maana ya sheria ya ardhi namba 4 na sheria namba 5 ambayo ni sheria ya ardhi ya vijiji zote za mwaka 1999 ambazo katika vifungu vyake vinaruhusu mtu yoyote kumiliki ardhi katika nchi yetu, na walau mtu ambaye hawezi kumiliki ardhi moja kwa moja ni mtu ambaye ni mwekezaji, lakini kwa masharti kwamba ni lazima katika kifungu cha 20 mwekezaji pamoja na kwamba anaweza akamiliki, lakini amiliki kama raia wa kawaida wa Tanzania, ni lazima afate masharti mengine ya sheria ya uwekezaji Tanzania. Kwa hiyo kwa lugha rahisi kujibu swali hili ni kwamba sheria mahususi ni sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria namba 5 ya mwaka 1999 ambayo ni sheria ya ardhi ya vijiji. Ndio sheria ambazo ni mama, lakini sheria hizi zisingefanya kitu chochote pasipokuwa na ruhusa hiyo walau kwa ibara ya 24 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatambua haki ya mtu kumiliki mali, kumiliki pamoja na kutonyang'anywa mali kama anamiliki halali. Kwa hiyo ni kitu hicho ambacho naweza nikasema kwamba hizo ndio sheria walau mahususi katika umiliki wa ardhi Tanzania.
Ni nani hasa anatakiwa kumiliki ardhi?
Ni mtu yoyote, sheria yetu haijambagua mtu yoyote kuweza kumiliki ardhi. Cha msingi tu ni kwamba mtu yoyote anaweza kumiliki ardhi Tanzania endapo kama atafata masharti mahususi yaliyowekwa na sheria hizo. Mfano, kama mtu ni mkazi au kama mtu ni raia wa Tanzania, sheria iko wazi kabisa inamruhusu yeye kumiliki ardhi Tanzania. Lakini pia kama ni mgeni, kwa maana ya mtu ambaye sio raia wa Tanzania, na kama anataka kumiliki ardhi kwa nia ya uwekezaji, sheria ya ardhi inaruhusu. Mathalan kifungu cha 20 kama nilivyosema cha sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 inaruhusu kabisa mwekezaji kumiliki ardhi hiyo, lakini akifuata masharti ya sheria ya uwekezaji ya Tanzania. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akamiliki ardhi hiyo endapo kama amefuata masharti yaliyowekwa na sheria hizo za ardhi, ikiwa pamoja inawezekana ikiwa pamoja na kuomba kwa kamishna wa ardhi au pia kuomba kwenye kwa maana ya halmashauri ya vijiji, mtu anaweza kapatiwa akishakizi mahitaji au masharti ambayo yatawekwa kwenye kutoka na hizo taasisi.
Ni kwa kiwango gani sheria za Tanzania zimempa haki mwanamke kumiliki ardhi?
Mtu yeyote anaruhusiwa kumiliki ardhi Tanzania Na ninaposema hivi maana yangu ni kwamba ni mwanamke pia ni miongoni mwa watu ambao ni mtu yoyote kwa maana ya tafsiri ambayo ni ya kisheria. Sasa ni kiwango kikubwa tu kwa sababu sheria haijabagua mtu yoyote kumiliki hiyo ardhi, na tuna muda mrefu sasa. Tanzania tokea mwaka 1984 ilikuwa na mfumo Tanzania ilianza kutumia haki za binadamu, na moja ya haki za binadamu tuliziweka kwenye katiba yetu ni katika ibara ya 12 hadi ibara ya 29 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Katika sheria hiyo kwa maana ya katiba imeweka usawa wa watu wote, na vile vile kama haitoshi imeweka pia usawa wa watu wote kisheria. Lakini kama hiyo haitoshi pia kuna haki ya kumiliki mali yoyote katika ibara ya 24 ipo wazi. Na katika mantiki hiyo sasa sheria za ardhi zisingeweza kutungwa kinyume hata na katiba yenyewe ambayo inatoa haki hiyo ya mtu kumiliki ardhi. Kumekuwa japo kuna changamoto nyingi za mifumo hadi kufikia kutungwa kwa sheria za ardhi. Mwanzo mwanamke kutokana na sheria zetu za kimila, sheria nyingi za kimila zilikuwa hazimpi nafasi ya kuweza kumiliki ardhi Tanzania. Alikuwa anaruhusiwa tu kwa maana ya kutumia lakini hawezi kuuza au hawezi kuhamisha umiliki kutoka kwenye koo kwenda sehemu nyingine, kwa maana ya yeye mwenyewe kupata faida kutokana na ardhi ile. Sasa hivi sheria iko wazi, na pamoja na kwamba sheria haisemi, haijamtaja moja kwa moja, haijataja moja kwa moja kiwango gani anaweza akapata, lakini walau sasa mfano hii katiba ambayo inapendekezwa ya mwaka 2014 ambayo bado haijapigiwa kwa maana ya kura za wananchi, ni kwamba inaweka vizuri zaidi kwa kutaja kabisa mwanamke kwenye katiba ile kama ni miongoni mwa mtu ambaye anaweza akamilikishwa ardhi, na kama sikosei ni ibara ya 22 ya katiba hiyo inayopendekezwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanamke hazuiliwi kumiliki ardhi. Anachotakiwa kufanya ni kufuata utaratibu wa sheria hizo zilizowekwa, ikiwa pamoja na njia aliyoitumia kupata ardhi, kama amenunua. Kwa hiyo inabidi mkataba ule wa yeye kununua ndio afanye mchakato wa kulipia kwenye mamlaka husika, ama kwenye mamlaka ya Wizara ya Ardhi kwa maana ya Kamishna wa Ardhi, au pia anaweza akafanya hivyo katika halmashauri ya vijiji kwa mujibu wa sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999. Kwa hiyo mwanamke hajazuiliwa kumiliki ardhi.
Je, uwepo wa haki ya kumiliki ardhi nchini ni zao la sheria za kikanda na kimataifa?
Ni kweli naweza nikasema hivyo kwa sababu pamoja na kwamba Tanzania kipindi kile Tanganyika ilitawaliwa na wakoloni kwa maana ya Mjerumani na Mwingereza, lakini hata baada ya kipindi kile kupita ni kwamba kulikuwa kuna sheria nyingine za kimataifa. Mfano tamko la haki za binadamu la mwaka 1948 katika ibara ya 17, pamoja na kwamba ni tamko la haki za binadamu ni kitu ambacho sio lazima, lakini hakizifungi nchi, lakini katika utamaduni wa nchi katika utamaduni wa kimataifa ni kwamba nchi hata sheria kama sio lazima, lakini kumewekwa utaratibu wa nchi mwanachama Umoja wa Mataifa kufuata sheria za kimataifa. Kwa hiyo katika ibara ya 17 ya tamko hilo la haki za binadamu imetambua kabisa kwamba imetambua mtu yoyote kupata haki ya kumiliki mali, na kitendo hicho cha kuwa na utambuzi ule katika sheria za kimataifa ikiwa pamoja na tamko la haki za binadamu ni kwamba ni zao zuri zaidi la sisi kama wanachama wa Umoja wa Mataifa kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuweza kuendelea na au kuweka mwendelezo wa umiliki wa ardhi nchini Tanzania. Lakini pamoja na mambo mengine ni kwamba kuna sheria zingine za kimataifa, kwa maana ya kuna sheria inayoshughulikia na mkataba wa kimataifa inayoshughulikia mambo ya haki za kiraia pamoja na kisiasa pamoja na haki zingine za kiuchumi na kijamii. Zote hizi ni mikataba ya kimataifa ya mwaka 1966, lakini sisi tumeilizia ile mikataba, pamoja na kwamba haitaji moja kwa moja kama tamko la haki za binadamu la mwaka 1948 la kimataifa kuhusu kumiliki mali, lakini walau zinatambua kwamba kusiwe na ubaguzi wa mtu kupata haki yake kwa kigezo tu aidha kwa kigezo cha mali alizonazo, rangi na vitu vingine au jinsia. Kwa hiyo kitendo cha uthubutu wa zile sheria Ndio kitu ambacho kinazipa pia uthubutu kama nchi mwanachama ambayo Tanzania ni miongoni mwa hizo nchi wanachama za hiyo mikataba ya kimataifa kuweza kutumia kama utamaduni wake katika sheria za Tanzania. Lakini sheria kuna mikataba ya kuna sheria, kuna mkataba wa haki za watu pamoja na binadamu wa Afrika, au kwa kitaalamu tunaitaga Banjul Charter. Unaruhusu katika ibara ya 14 kwa mtu yoyote katika nchi mwanachama kuweza kumiliki mali na asiwekewe masharti yoyote magumu ya kuweza kumiliki mali hizo. Na nchi hizi zote ambazo ni mwanachama, na Tanzania ni miongoni mwa wanachama waaminifu kabisa wa mkataba ule, ni kwamba katika utamaduni ule wa Kiafrika pia ni kwamba inatambua umiliki ule. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba walau kuna sehemu ambapo kuna utamaduni wa kimataifa ambao unathamini kuhusiana na haki ya mtu kumiliki mali, na nadhani utamaduni ule pia tunautumia katika sheria zetu za ndani, kwa maana sheria za Tanzania, kuendeleza haki za watu pamoja au haki za binadamu kutokana na umiliki wa mali ikiwemo ardhi yenyewe.
Migogoro ni moja ya changamoto katika umiliki wa ardhi. Na je, nini maana yake?
Unapozungumzia kuhusiana na migogoro alafu ukawa unazungumzia pia ardhi, ni kwamba mgogoro ni hali ya kutokuwa na maelewano baina ya pande mbili ambazo zinakinzana kuhusiana na umiliki wa ardhi. Sasa hiyo ndio tafsiri rahisi kabisa kwamba mgogoro katika ardhi ni kitu gani? Ni hali ambayo ya kutokuwa na uelewano kuhusiana na ardhi ama kwa umiliki wake ama matumizi yake, lakini inatokana na aina ya ukinzani wa pande mbili kuhusiana na haki zinazoambatana na ardhi hiyo, ikiwa ni pamoja na umiliki au matumizi yake, au hata pamoja na mambo mengine ni kwamba matumizi kuendeleza eneo hilo au matumizi endelevu ya hilo eneo. Kwa hiyo ni lugha rahisi, naweza nikasema hivyo kwamba ndio tafsiri rahisi ya mgogoro katika ardhi ni kitu gani.
Je, kuna mfumo gani wa utatuzi wa migogoro ya ardhi Tanzania?
Katika nchi yetu ya Tanzania kuna mfumo mzuri tu kwa sasa ambao unatatua migogoro ya ardhi Tanzania, na mfumo huo ni mfumo wa mifumo ya kisheria ambapo kuna mahakama maalum ambazo zinashughulikia utatuzi wa migogoro hiyo. Na katika tafsiri ya mahakama hizo kuna sheria ya utatuzi wa migogoro ya ambayo kwa kitaalamu tunaita The Land Dispute Courts Act. Ni sheria ambayo ni ya utatuzi wa migogoro Tanzania, ipo sura namba 216. Hii sheria imeweka taasisi mbalimbali za kuweza kushughulikia migogoro nchini, ikiwemo mabaraza pamoja na mahakama. Lakini kwa tafsiri yake kiujumla, kwa mujibu wa sheria ya ardhi, mabaraza haya pamoja na mahakama ni vyombo mahususi kabisa vinatambulika kama mahakama za ardhi kwenye kutoa utatuzi wa migogoro. Na hapa sasa moja mifano ya hizi taasisi ni pamoja na baraza la ardhi la kijiji ambalo moja ya shughuli zake kubwa ni kutatua migogoro hiyo ya ardhi kwa kutumia sheria za kimila au sheria za maeneo yale ambapo migogoro umetokea. Lakini vile vile kwa hiyo mamlaka ya hiyo baraza la ardhi la kijiji ni kwenye mamlaka yake yanakuwa ndani ya kijiji husika. Lakini pia kuna baraza la kata. Hili baraza la kata linashughulikia migogoro hiyo katika kata husika na sio zaidi ya hapo. Na migogoro hiyo inapokuwa imetokea, mgogoro ambao thamani yake kutokana na eneo linalogombaniwa linafikia milioni 3, ni sehemu ambapo sehemu ya mtu anatakiwa kwenda ni kwenye baraza hilo la kata husika kutokana na mgogoro ulipotokea. Lakini mfumo mwingine ambao upo, kwa maana kuna baraza la nyumba na la ardhi na nyumba la wilaya ambalo baraza hili linafanya kazi ndani ya wilaya husika, lakini utatuzi wa migogoro yake kisheria ni kwamba migogoro hadi ambayo mgogoro wa eneo kama ni ardhi ambayo inabishaniwa, thamani yake ambayo inafikia hadi milioni 300.
Kwa maana kama mtu anadai kuweza kurudishiwa eneo lake, basi ni sehemu ambapo itabidi afungue shauri lake kwa ajili ya kudai. Maana yake ni kwamba hapa ni kuanzia zaidi ya milioni 3 hadi hiyo milioni 300 kama mtu anaona eneo lake lina thamani hiyo. Lakini pia kama inadaiwa pesa kutokana na eneo hilo, ukiachilia mbali eneo lenyewe, basi thamani inakuwa hadi milioni 200. Kwa hiyo eneo lile linakuwa na thamani yake, thamani ambayo sio kwamba eneo linabishaniwa, lakini kitu kinachotokana na lile eneo, mfano vitu kama kodi, kama ni nyumba, lakini thamani ya ile nyumba inakuwa thamani yake inakuwa inafikia milioni 200, basi mtu anafungua katika baraza la nyumba na ardhi la wilaya. Na hapo pia kuna chombo kingine ambacho ni Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ya Tanzania ina mamlaka kabisa kamili kwa mujibu wa sheria ya ardhi na pia kwa mujibu wa sheria ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Hizi ni sheria ambazo zinaitambua mahakama hii kwa ajili ya kusuluhisha, kwa ajili ya kutolea uamuzi na utatuzi wa migogoro ambayo thamani yake ni zaidi ya milioni 300. Kwa maana kama ardhi inayodaiwa inatakiwa mtu anaidai irudi kwake katika umiliki wake inafikia zaidi ya milioni 300, basi unafungua shauri katika Mahakama Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kudai umiliki huo. Kwa hiyo ni hiyo ndio mfumo. Kuna mfumo wa kimahakama kwa kuweka vitu sawa. Kuna mfumo wa kimahakama ambao uko kisheria kwa ajili ya utatuzi wa migogoro hiyo ambayo ipo katika nchi yetu.
Nini ushauri wako kwa Watanzania kuhusu umiliki na utatuzi wa migogoro ya ardhi?
Ushauri wangu kwa Tanzania ni kwamba kwa sababu Tanzania sasa tayari tuna sheria zipo, kuna sheria ambazo zinaratibu haya mambo ya umiliki pamoja na utatuzi wa migogoro. Ni kuzifuata sheria, ni kuwa watii wa sheria kama zinavyosema. Sheria zinapokuwa zinatungwa, ni moja ya nia yake kubwa huwa ni kuondoa tatizo, ni watu kujiepusha na migogoro isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo kwa sababu sheria zinaeleza utaratibu wa aina gani utumike ili mtu aweze kupata umiliki wa ardhi, ama katika mamlaka za vijiji au katika mamlaka ya serikali kuu, kwa maana ya Wizara ya Ardhi yenyewe kwa ajili ya kupata hati zile za kiserikali, basi watu wafuate utaratibu kama sheria inavyosema kwa ajili ya kupata umiliki ambao ni halali kabisa usiokuwa na migogoro yoyote.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.